በጣም እዚህ ያለን አመራሮችን ጠይቀን የምታወት አይደለም።
Silaha hizi zimegundulika baada ya vikosi vya serikali kuvamia eneo la Mekele huko Tigray ambako zilikuwa zimefichwa.
በርካታ ላይ የጦር መሳሪያዎች ተከማችተው የሚገኙበት ነው። ይህ የምታዩት ትጥቅ ደግሞ እዚህ የነበረው የጦር
Usiku wa Jumamosi iliyopita, Abiy alitangaza ushindi akisema kwamba operesheni kwenye eneo la Tigray imekamilika, lakini upande wao TPLF wanasema wamerudi kujipanga kwa mapambano zaidi, hivyo bado haijawa wazi iwapo serikali sasa inashikilia eneo lote la Tigray. Katika hatua nyingine, hatimaye Ethiopia imeamua kuruhusu Umoja wa Mataifa kuingiza misaada ya huduma za kijamii katika eneo hilo la Tigray baada ya wiki kadhaa za mazungumzo, wakati operesheni za kijeshi zikiendelea. Makubaliano yametiwa saini wiki 4 baada ya Waziri Mkuu Abiy kutuma vikosi vyake na ndege za kivita katika kampeni iliyolenga viongozi wa chama kikuu cha Tigray, yani TPLF. Maelfu wamepoteza maisha kwenye mapigano hayo ya vikosi vya TPLF na serikali, huku wengine wengi wakivuka nje ya Ethiopia wakikimbilia nchi jirani ya Sudan. Kabla ya mapigano, takribani watu 600,000 huko Tigray walikuwa wakitegemea chakula cha msaada, wakiwemo wahamiaji 96,000 kutoka nchini Eritrea.